Rasmi humu ndani tunao wakuu wa mikoa, lakini katika wakuu wa mikoa yuko mtoto wa baba wa taifa, Mheshimiwa Makongoro. Simama hapo, na leo nikula naye saha meza moja, nipata furaha kubwa sana. Kwa hiyo tunayo bahati kabisa. Sasa kwa heshima kubwa naomba tupokee ujumbe mzito kutoka kwa baba wa taifa, na aje tafadhali. Naomba mumlete baba wa taifa. Naona leo ana bodyguard.
Lakini baraza hili la uwezeshaji ambao liko chini ya Waziri Mkuu kijana wangu Kassim Majaliwa, kweli tukija kiprotocol mimi niko chini yake. Sasa nikitumia uzee, kijana wangu huyu. Inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo leo ni mkutano, kongamano la kutoa tuzo kwa taasisi mbalimbali zilizofanya vizuri, taasisi binafsi, taasisi za serikali na zingine nyingi tu. Kwa hiyo hata wale wasiopata tuzo wanaweza kawa wajiuliza, kwa nini sisi hatujapata tuzo? Na wana sisi wazuri, wanaweza kusema hivyo. Nataka niwaambie tu nyinyi ni wazuri, lakini hata kwenye ushindani hamwezi mkawa washindi wote. Wapo watakaoshinda na wengine watakuja kushinda baadaye. Kwa hiyo nataka muelewe hivi, niliweke sawa hivi muelewe. Sasa nimeona kijana wangu namuona hapa Charles Makongoro yupo huyo. Kijana wangu huyu alikuwa mtundu mtundu sana huyu. Kuna siku moja aliwekwa ndani akasema mimi mtoto wa Mzee Nyerere. Nilipopigiwa simu nikasema kama ana makosa mwekeni ndani. Nilimwambia. Asante sana. Nakushukuru sana Makongoro kwa kuweza kuja kunipongeza. Lakini mawaziri wa sasa hivi ni wadogo wadogo sana. Wako akina Hussein Bashe hawa, kina Mama Angelina Mabula na wao hapa. Vijana wadogo wadogo sana. Kwa hiyo nataka wajue hivi na waelewe hivi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Watanzania wanajivunia. Watanzania wanajivunia kwako wewe, wanajivunia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu na makamu wa rais na wewe. Nyinyi ni zawadi ambao Watanzania wanatakiwa wajivunie. Nyinyi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Namuona hapa, namuona waziri wa jinsia hapa, binti yangu Dorothy Gwajima anatamani kuja sasa hapa. Anajiuliza nitapita pita vipi hapa? Sasa serikali yetu ya Tanzania yote tunajivunia kwa sababu amani yetu ya Tanzania inafanya vizuri.
Ruksa, simameni tumpe heshima yake jamani.
Kwa hiyo nikiwa naendelea kumalizia na mimi kwa sababu nawaheshimu sana vijana wangu wa itifaki,
Wengine waje tu kushika mkono baba wa taifa mchezo.
Asante, nashukuru sana. Nakushukuru sana, nashukuru sana, sana. Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Umeona hata wakuu wa mikoa, nimeona wa Iringa huyu na wengine wengine. Bila mimi mnatakiwa mtambue leo nyinyi msingekuwepo wakuu wa mikoa hapa. Hamwezi kujua nilipata tabu vipi kuipambania nchi hii mpaka leo niko hapa. Sasa mnaniangalia tu kama makumbusho kule Butiama. Haiwezekani hata kidogo. Na si adabu hata kidogo.
Wa huko.